Popote mlipo nawasalimia. Wale ambao watatune in saa hii. Majina yangu ni Apostle Lawrence. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimesikia tu ya kwamba niongee nanyi maneno mawili matatu. Inawezekana kuna mtu amekufa moyo kwa ajili ya yale anayopitia na kwa yale ambayo anaona. Nikwambia kwamba kisichowezekana kwa mwanadamu kwake Mungu kinawezekana. Kwa historia yangu ni ndefu, na kwa kifupi nikwambia kwamba saa hii tuko msimu wa Christmas na kuzaliwa kwa Yesu Kristo na hata kujitayarisha kuruka mwaka. Ukiangalia mahali nipo, mimi niko kwa site hapa, ndipo tunajenga kanisa, hapa ndipo tunajenga studio ya television, na ningetaka kuambia kwamba nimetoka mbali. Mimi unaona hapa sikukuu kama nane sikuweza kula kwa sababu nilikuwa nimeajiriwa kazi ya kuchunga, na kuna wakati ilikuwa inafika na kufa moyo ama najiona ya kwamba ni kama Mungu amenitupa, lakini ya kwamba mimi ni mwanadamu, ni mimi nilikuwa nasema hivyo, lakini kuna mipango Mungu alikuwa ananipangia. Ningesema ya kwamba wewe uko mbali na wewe uko nyumbani, wewe uko unatembea barabarani. Jambo la kwanza, usife moyo na usikate tamaa kwa yale yote unapitia na kwa yale yote unayosikia. Nataka nikwambia kwamba Mungu aliongea katika kitabu cha Isaia 54, akamwambia mwanamke ambaye aliyetasa aimbe nyimbo, ni kwa sababu ya kwamba watoto wake ni wengi zaidi ya wale ambao walio na, wamezaliwa na ama mwanamume mwanamke aliye na mume. Anataka kusema nini Mungu? Alikuwa anataka kuonyesha mtu ya kwamba anaweza kuja wakati wowote na amuinue. Uko hapo labda umekufa moyo, huna chochote kwa nyumba. Uko hapo umekufa moyo ya kwamba hakuna mtu ambaye amekuitia sikukuu. Uko hapo ambao umekufa moyo, labda hata huna chakula. Uko hapo ambao umekufa moyo, wewe ni mgonjwa, unanitazama ukiwa kwa kitanda, wengine hospitalini. Nikataka nikwambia kwamba nataka kushikana na wewe kwa uchungu wako, kama wale marafiki wa Ayubu walienda kwa Ayubu kushikana naye ili ya kwamba waweze kumfariji. Ninakuja kukufariji nikwambia kwamba mimi unaona hapa mimi ni mchungaji, sikuwa najua itaenda hivi, na unasikia ile kazi nilikuwa nafanya ni kazi ambayo ya kuchunga ng'ombe, na ya kwamba si kwa mzazi alikuwa mmoja, mwingine akafa. Kwa hivyo ya kwamba kuna wakati ilikuwa inafika sikukuu tunakosa matumaini, tunakosa matumaini kwa sababu ya kwamba hatuna kitu, hatuna kitu ya kula. Wewe nataka nikwambia kwamba siku moja utakuja kusimama uambie watu ya kwamba kuna mchungaji mmoja aliweza kujitokeza na akaongea nami nikiwa na shida, akaongea nami na akaweza kuniambia ya kwamba vile ambavyo ninapitia ama yale ninapitia kwa Mungu inawezekana. Kwa hivyo nataka nikwambie changamoto yale unapitia, ukiita Mungu ama kwa yale mambo unayoyapitia Mungu anaweza. Kwa hivyo nakuambia Krismasi hii isikuvunje moyo, isifanye nyumba yako ivujike. Krismasi hii isifanye ya kwamba wokovu wako upotee, ni kwa sababu ya chakula ya siku mbili. Krismasi hii isifanye ya kwamba tumaini lako life, ni kwa maana kuna watu watapoteza wokovu ni kwa ajili ya sherehe. Kuna watu watapoteza tumaini kwa ajili ya sherehe. Kuna watu nyumba zitabomoka kwa ajili ya sherehe. Kwa hivyo ningetaka nikuambie, ondoa mawazo yako. Kama hauna uwezo wa kufikia kile ambacho ungetamani, ondoa mawazo yako kwa hiyo kitu na usonge mbele. Mimi niko hapa kwa mjengo, hata sioni nikienda, ni kwa sababu nafanya kazi, kazi iliyo ya Mungu. Maandiko yanasema katika Isaia 38, Isaia 38 ya kwamba kuna mtu mmoja alikuwa mgonjwa, Ezekieli akagonjeka na magonjwa yalikuwa ya kufa, lakini kazi aliyokuwa ametenda, kazi aliyokuwa amefanya, akakumbusha Mungu wakati Isaia anakuja kumwambia ya kwamba jigawe, utakufa. Akaweza kuonyesha Mungu matendo kama haya, nyumba kama hii inajenga ya Mungu.
Mambo yanayofanya hapa kwa sababu ya kwamba tunachimba shimo tuanze mjengo. Hii kazi ndio itakuja kuonekana wakati wa matatizo. Wakati nianguka na gari yangu pale kwa mto, niliweza kukumbusha Mungu nimenunua kiwanja, basi ya kwamba sikufa, ni kwa ajili ya kazi. Kwa hivyo ya kwamba ningekwambia hivi, hata ukiona ya kwamba kama giza limeingia, mwangaza utakuja. Soma Isaia 6:60. Mungu, maandiko yanasema ya kwamba Isaia 61 ya kwamba amenituma kwa waliovunjika moyo na kuwaweza kuwafariji. Kwa hivyo niko hapa nikwambie ya kwamba nashikana na wewe na dhiki yako, nikwambie Mungu anaweza. Nashikana na wewe na magonjwa yako, nikwambie Mungu anaweza. Ni kwa maana hata mimi sikuwa hivi, ni Mungu alinifanya niwe hivi. Sikuwa na kitu, sikuwa na gari, sikuwa na nyumba, lakini Mungu alikuja na akanipa. Kuna wakati sikuwa na sikukuu kama vile ambavyo hauna, na ndiposa nimekuambia, nimekuja hapa nishirikiane na wewe nikwambie, hata pasipo na sikukuu Mungu anaweza. Hata pasipo na chakula Mungu anaweza. Hata pasipo na mume Mungu anaweza. Hata pasipo na mke Mungu anaweza. Hata pasipo na usafiri Mungu wetu anaweza. Kwa hivyo nataka nikwambie ya kwamba wewe ya kwamba unaona umekufa moyo, don't panic. Amini Mungu, mwambie Jehova ya kwamba niko hapa na sina chochote, na ninajua ya kwamba kuna watu watapewa muujiza kabla ifike jioni. Kuna watu wataona mwangaza kabla ifike jioni. Kuna watu wataona tumaini, watapata kile ambacho walikuwa hawana. Kwa hivyo nataka nikwambie ya kwamba niko hapa nikwambie inawezekana, kwa maana Mungu amenitoa mbali kutoka kuchunga mpaka level hii, kutoka kuchunga mpaka uchungaji, kutoka kuchunga kondoo miaka 8, mtoto ambaye hana baba, mtoto ambaye mama yake aliaga. Kwa hivyo sasa ukiniambia niende kwetu ya kwamba sina baba, sina mama, kile ambacho natumaini kama vile Daudi alivyosema, macho yako unaielekesha mbinguni, msaada wangu watoka wapi? Watoka mbinguni kwa Jehova. Wacha nikwambie kitu moja, jipe moyo hapo umesimama, usikufe moyo kama Daudi alivyouawa moyo na Eliabu, aligeukia mtu mwingine. Nikasema Jumapili, tafuta mtu ambaye ako na maneno kama hiyo nimeongea kwa anga yako. Uwaze kutembea na watu wenye maono. Kabla tumalize mwaka huu, anza kutafuta anga ya kusafiri masafa ya mbali. Ni nini kitafanya usafiri? Maandiko inasema mafuta iko na nguvu ya kuvuja kila nira. Kwa hivyo ya kwamba tafuta mtu akukanyagie maji. Joshua akawaambia, Joshua 13 mstari wa 15, makuhani chukueni sanduku la agano mwende mkanyage maji. Jordan ilikuwa imefurika. Kuna mtu Jordan yake imefurika, na nakwambia mchana wa leo kuna muujiza unaenda kutendeka kwa anga yako. Naongea na watu dunia mzima, naongea na watu ambao wamefungua live, naongea na watu ambao wako pale nyumbani. Ninakuaga na nikwambia kwamba kisichowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Nikwambia kwamba taenda kuomba na wewe, na ninajua hapo kwa comment na kwa subscribe utakuja kusema ya kwamba kuna Mungu, huyo mtumishi wa Bwana alikuwa ametumwa kwangu. Kwa hivyo wale ambao wakiona ya kwamba walikuwa wameteleza, nyumba zivujike ile kwa sababu ya nguo, wachana na nguo. Unaona mimi nimevaa nini overall, mimi niko na nguo ya kazi. Kwa hivyo ya kwamba hata sina tarajio ya nguo mpya, lakini natarajia mwana wa Mungu, natarajia Mungu, natarajia uwezo mkubwa, natarajia nguvu nyingi za kuponya watu. Nimeona pale kanisani on Sunday, nikashangaa sana kuombea watu zaidi ya 20, wote ni pressure, wote ni pressure, watu wadogo. Pressure inaletwa na nini? Watu wamekosa kutumainia Mungu, watu wanaanza kutumainia akili zao, watu wanaanza kutumainia kile ambacho wangeshika na mikono yao. Kwa hivyo ondoa mawazo, kile huwezi wachana naye, na ninajua siku moja utakipata. Nilikuwa na baiskeli, kutoka kwa baiskeli ni gari. Kwa hivyo ya kwamba nikwambia kwamba usipe moyo wako mambo mengi, uchokeshe moyo wako mpaka ugonjeke pressure. Kwa hivyo ya kwamba nataka nikwambie, ukimwamini Mungu yote inawezekana. Kwa hivyo niko hapa kwa mjengo na siondoki, hatuondoki hapa kwa mjengo.
Unaona hii ni mjengo, ni chimo inachimbwa, wewe unaona gari imesimamisha hapo. Hata hapa hakuna sufuria, unaona ati kunaandaliwa chakula. Hapana, tuko msituni na tuko hapa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Kwa hivyo kama nataka nikwambie, kama kuna kitu moja kuwa na ninashukuru Mungu kwa sababu kile amesema Jehova huwa anatenda, kile amesema Jehova huwa anatenda, kile Mungu amesema hakibadili, hakigeuzwi na mtu, kama vile maandiko yanasema katika Job 42 mstari wa pili inasema ya kwamba nayajua waweza kufanya mambo yote, na kwa kuwa makusudi yako hayawezi yakazuilika. Nikuaga nikwambia kwamba Mungu anakupenda na anakujali. Mungu anakupenda na anakujali. Mungu anakupenda na anakujali. Mungu anakupenda vile ulivyo. Wewe uko mgonjwa, wewe uko hospitalini, wale watu ambao ni wangu, wale ambao wako kazini, nataka nikuambia kwamba unaweza ona kama imefika mwisho, Mungu anaweza. Kile ambacho ningetaka nikuambie, kumbuka kuna Januari inakuja. Tumia vizuri kile uko nacho, tumia vizuri kile uko nacho. Watu wengine wanakula mpaka mtu anaona mnawacha chakula mkimwaga. Usimwage chakula, ni kwa sababu kuna mtu hana, na kama uko na nyingi pia yule hana. Kama uko na chakula nyingi, ita wale neighbor, wale hawana, kesho msherehekee, mkule pamoja. Kile ambacho ningewaachia na waaga nikiwaambia sikukuu njema, kuzaliwa kwa Yesu, na mwaka mpya wenye mafanikio makubwa, mafanikio makubwa. Hata kama kuna kile shetani amepanga, Bwana akupatie mafanikio makubwa. Kwa hivyo karibu sana na Mungu wa uzima akubariki. Situombe na wewe. Baba, ni asante kwa watu wa mfalme wanatazama wote dunia mzima, wale wagonjwa wanaachilia uponyaji, wale ambao mfalme wa falme ambao hawana chochote, Bwana Mungu alema watembelee, watumie msaada, watumie msaada Jehova, watumie njia, wacha wakaone mwangaza Bwana. Asante kwa matatenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo watakuamini. Shalom, shalom, shalom. May God bless you.